Magazeti karibu yote yanaandika kuhusiana na kuapishwa kwa rais wa awamu ya tano. Gazeti linaloanza nalo ni gazeti Raia Tanzania, lenyewe linaandika kazi imeanza. Dkt. Magufuli ala kiapo mbele ya mamia ya wageni, amtaja Mungu mara 15 akihutubia kwa dakika 12 tu. Jana Tanzania ilishuhudia historia kwenye uwanja wa Uhuru wakati maelfu ya wananchi walipojumuika na wageni mashuhuri kutoka kila kona ya dunia kwenye sherehe za kuapishwa kwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Magufuli. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Raia Tanzania. Kurasa za ndani za gazeti hili la Raia Tanzania linaandika Kikwete aaga kwa kusamehe wafungwa 4160. Ni wafungwa 4160 wamesamehewa katika msamaha wa rais anayemaliza muda wake Jakaya Kikwete. Kati yao 867 wataachiwa huru na 3293 watapunguziwa vifungo na kubaki gerezani wakitumikia sehemu iliyobaki, linaandika gazeti hili la Raia Tanzania. Ndivyo linavyosomeka gazeti la Raia Tanzania asubuhi ya leo. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika karibu John Pombe Magufuli, ndivyo linavyoandika gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, lakini linapambwa na habari picha ambayo inaonyesha Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman akimwapisha Dr. John Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Aliyekaa ni makamu wa rais mstaafu Dr. Mohamed Ghalib Bilali na wa pili kulia ni katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Ndivyo linavyosomeka gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza. Kurasa za ndani za gazeti hili, Kikwete akabidhi nchi kwa kusamehe wafungwa 4160, vyama vya pongeza ZEC kufuta matokeo, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Uhuru. Majira lenyewe linaandika rais mpya 2015 hadi 2020 ameapishwa ni Rais Dr. John Magufuli na Samia Suluhu Hassan. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi kurasa wa ndani wa gazeti hili la Majira. Macho masikio yaelekezwa Dodoma, baraza jipya la mawaziri lasubiriwa kwa hamu. Haya, habari picha inaonyesha rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli ambaye ameshika Biblia akiapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman katika hafla iliyofanyika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Lakini pia yupo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete, makamu wa rais mstaafu Dr. Mohamed Ghalib Bilali na katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Majira katika ukurasa wake wa kwanza. Katika kurasa za ndani gazeti hili linaandika wanafunzi 82% wakosa mikopo 2015-16 ndivyo yafyeka kigogo Bagamoyo, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Majira. Majambazi wavamia duka wapora fedha na simu, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Majira asubuhi ya leo. Viongozi wa BAKWATA wakati wa mapanga, habari inaandikwa kutoka huko Kahama. Kikwete aga kwa kusamea wafungwa 4160. Habari hii inaandikwa karibu katika magazeti yote asubuhi ya leo. Mtanzania lenyewe linaandika mimi ndiye rais, Dkt. Magufuli akiri uchaguzi ulikuwa mgumu, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Mtanzania asubuhi ya leo. Kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inayosema mimi ndiye rais, asema Magufuli. Ni rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli amekiri kupewa changamoto kutoka kwa wagombea saba walioshiriki katika kuwania nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Dkt. Magufuli aliyasema hayo jana uwanja wa Uhuru Dar es Salaam wakati akitoa shukrani baada ya kuapishwa, ambapo alisema changamoto hiyo ilimsaidia kujifunza mambo mengi.
Ndivyo linavyoandika gazeti Mtanzania asubuhi ya leo katika kurasa zake za ndani. Linaandika gazeti hili la Mtanzania kipya, kuna habari inayosema Rais Magufuli amteua AG Masaju. Ni Rais John Magufuli ameanza kazi rasmi jana kwa kumteua George Masaju kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Ndivyo inavyosomeka gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo. Na sasa tuzigeukie kurasa za michezo kwa magazeti haya yaliyotufikia asubuhi ya leo. Raia Tanzania michezo lenyewe linaandika Simba kutema wawili wa kigeni. Ni wakati uongozi wa Simba ukisubiri ripoti ya kocha wake Dylan Kerr. Kuna uwezekano wa wachezaji wawili wa kigeni kutemwa wakati wa usajili wa dirisha dogo. Taifa Stars kucheza na wanachuo. Ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inatarajia kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya chuo kikuu cha Pretoria kesho kutwa jijini Johannesburg, Afrika Kusini, walikoweka kambi ya siku 10. Mechi hiyo ni sehemu ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Algeria utakaocheza Novemba 14 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hili ni Raia Tanzania. Michezo Uhuru linasema kwa herini, ikiwa limepambwa na picha inayomwonyesha Rais mstaafu Jakaya Kikwete na makamu wa rais mstaafu Mohamed Gharib Bilali wakitoka uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana baada ya kustaafu rasmi. Hili ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za michezo. Majira lenyewe linaandika matajiri wazitolea macho Simba Yanga, ni kuhusu kuzimiliki wanachama waweka ngumu. Kumekuwa na sintofahamu kwa mashabiki wa klabu kongwe nchini za Simba na Yanga juu ya klabu hizo kumilikiwa na mtu mmoja. Hali hiyo inatokana na hivi karibuni mfanyabiashara mkubwa nchini na Afrika kwa ujumla Mohamed Dewji Mo kuweka wazi nia yake ya kuinunua klabu ya Simba. Stars kukipiga na Tax FC South. Tanzania yapanda nafasi moja viwango vya FIFA. Tanzania imepanda kwenye orodha mpya ya viwango vya soka duniani iliyotolewa jana na shirikisho la soka duniani FIFA kutoka nafasi ya 136 na kusogea hatua moja na sasa ni ya 135. Linaandika gazeti la Majira michezo. Mtanzania michezo lenyewe linaandika Kerr awahofia mapro. Ni wakati uongozi wa Simba Sports Club ukiripotiwa kupambana kuhakikisha unamsajili striker hatari kutoka Burundi Laudit Mavugo. Kocha mkuu wa timu hiyo Dylan Kerr ameonekana kuwahofia wachezaji wa kigeni. Tanzania ya paa FIFA, Algeria ya teremka. Ndivyo linavyosomeka gazeti la Mtanzania michezo. Nihitimishe dondoo za magazeti asubuhi ya leo na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, lenyewe linaandika Simba ya wafungia kazi ngoma Tambwe. Haya, Busungu ahidi makubwa Stars, Guardiola ataja kilichoiua Arsenal. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Bingwa. Wenger asema kwa beki yao hawawezi kufika kokote mabingwa Ulaya. Tumedoda, linaandika gazeti la Bingwa. Ni kocha wa Arsenal Arsene Wenger amesema kuwa kutokana na ubovu wa safu yao ya ulinzi hawatarajii kufika kokote katika michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya, ikiwa ni baada ya kusambaratishwa na Bayern Munich kwa kufungwa mabao 5-1 kwenye uwanja wa Allianz Arena jijini Munich hapo juzi.